Toka kwenu, nenda kapange au nenda ukajenge nyumba. Usiwe ni mtu ambaye mpaka leo unategemea uje uolee nyumbani. Hiyo ni aibu ndugu yangu, na maisha ya hivyo yameshapitwa na wakati. Lazima uwe ni kijana mchangamfu, kijana usiyekata tamaa, kijana mpambanaji. Ukiwa ni wa hivyo, ina maana itakuwa vizuri. Kumbuka, utapata watoto, utahitaji kuwalea, utahitaji kuwasoma, utahitaji kufanya nini. Sasa kama bado unaishi nyumbani, unapeleka mzigo tena nyumbani, unaenda kumhangaisha mama na baba, ina maana nini kinaendelea? Ina maana kitakachotokea, hiyo ndoa itavunjika, kwa sababu huwa kuna utofauti huwa unatokea kati ya mama mkwe na mkwe wake, maneno maneno. Lazima uwe makini. Lakini kitu cha tatu ni kuwa jasiri na ujiamini. Kama wewe ni mwanaume unahitaji mchumba, unahitaji kuoa na bado haujapata ujasiri na haujiamini, yaani ndoa hutoweza kuiendesha, utaendeshwa kama gari bovu usipokuwa makini. Tafuta kuwa jasiri, tafuta kujiamini. Unapokuwa hujiamini hapa duniani, hauwezi ukapata chochote, hautofanikisha jambo lolote. Kwa tengeneza ujasiri. Utautengenezaje? Kwanza ondoa kila roho ya hofu na mashaka. Hofu ni kitu unakitengeneza, mashaka ni kitu unakitengeneza. Jiamini, jikubali, jithamini, amini wewe unaweza uongee na kusikilize, akuamini. Nenda direct, sema unachokihitaji, usiogope kitu chochote hapa duniani. Lakini kitu cha nne.